Hujambo mtazamaji wa channel ya Kili Rombo. Leo tunakwenda kuangalia zao lijulikanalo kama Tamarillo. Tamarillo ni zao jamii ya nyanya ambalo huota kama mti na hufikia mpaka urefu wa mita 3. Mtazamaji, zao hili liligundulika huko Amerika ya Kusini na lilienea Amerika ya Kaskazini na huko New Zealand. Na kilimo cha mmea huu kimekuwa ni kikubwa sana duniani. Zao hili pia hulimwa nchini Tanzania na hupatikana hasa maeneo ya vijijini, na wengi huwa wamezoea kula kama matunda na wengine hupikia. Lakini pia matunda haya huuzwa sokoni ambapo humsaidia mkulima kuongeza kipato chake. Mtazamaji, Tamarillo zipo za aina tatu. Aina ya kwanza ni nyekundu. Aina hii inafaa kwa kula mbichi na ina ngozi laini na nyama yake kwa ndani ni nyekundu njano, ambapo wengi hutumia zaidi katika kupamba sahani. Aina ya pili huwa na rangi ya machungwa na hii ni kubwa kuliko wawakilishi wote wa matunda haya. Kwa ndani huwa na rangi nyekundu na ladha yake pia ni asiki yenye kama asili fulani ya chumvi. Mtazamaji, aina ya tatu ni aina ya njano na ni aina ambayo ni tamu zaidi. Matunda yake huwa ni madogo na hutumiwa kama saladi. Ladha yake ni ya chini kabisa yenye kama asili ya chumvi chumvi na huonekana kama nyanya za njano. Mtazamaji, matunda ya Tamarillo yana wingi wa madini ikiwa ni pamoja na vitamin A, vitamin B1, B2, B6, vitamin C pamoja na baadhi ya vitu muhimu kama calcium, magnesium, chuma na phosphorus, ambapo madini haya ni muhimu sana. Utumiapo matunda haya mara kwa mara yatakufanya ujisikie vizuri, ujisikie mwili wenye nguvu na afya. Na kusihi mtazamaji uweze kutafuta matunda haya na uyatumie, yataweza kukusaidia mwili wako kukaa sawa. Pia unaweza ukapanda shambani kwako ama kwenye bustani, ambapo matunda haya yatakusaidia uweze kuongeza kipato chako kwa kuuza, kwani matunda haya huuzwa. Hayana gharama katika utunzaji wake shambani, kwani baada ya kuota ulitunzapo vizuri kwa kuliwekea maji na mbolea kuwa vizuri na huzaa matunda mengi, hivyo utapata ya kula na mengine utauza kwa ajili ya kujipatia kipato. Basi mtazamaji wangu wa channel ya Kili Rombo, na kusihi usubscribe channel hii ili uweze kupata mengi kabisa yatakayokuwa yakikujia kupitia channel hii. Mwisho wa makala hii ni mwanzo wa makala nyingine, hivyo nakusihi endelea kutufuatilia ili uweze kujua mengi zaidi yajayo. Asante kwa kuitazama channel hii na karibu tena.